Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya leo. Ni Alhamisi, Februari 16, 2023, juma la sita la mwaka. Kukuletea tafakari hii ni mimi Sister Roslyn Wambani kutoka shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Twende sote, usiondoke. Kiini cha somo letu la leo ni kwamba Yesu ni nani kwako? Ni swali binafsi linahitaji jibu binafsi. Somo katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 aya 27 hadi 33. Watu huninena mimi kuwa nani? Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kwa swali hili, Bwana wetu Yesu Kristo anaanza hatua mpya ya kuwafundisha wanafunzi wake. Kutoka kwao ataibua maswali mawili ya msingi sana katika maisha yao yote, na ni katika maisha yetu hata sisi, yaani utambulisho wa mtu na hatima ya mtu. Sehemu ya kwanza ya swali la Yesu ni rahisi kwa mtu yeyote, hata wewe na mimi. Linatutaka kumwongelea Yesu kadiri ya watu wanavyomnenea. Yamkini wanafunzi wanamjibu Bwana wetu Yesu Kristo kwa haraka na bila ya wazo la pili, kwa sababu wanadhani wamejibu kadiri ya Yesu apendavyo kusikia mrejesho wao. Lakini ghafla Bwana wetu Yesu Kristo anageuza kibao na kumuuliza Petro na kumtaka atoe jibu kutoka moyoni mwake. Hicho hicho kibao, mpenzi msikilizaji, kinageuzwa na kwetu mimi na wewe. Aha, Mtume Paulo ni mwakilishi wetu sisi sote tunaoamini. Waamini wanawakilishwa na Petro. Kwa hiyo swali aliloulizwa Mtume Petro tunaulizwa mimi na wewe siku ya leo kwamba Kristo ni nani? Anakuuliza leo hii umpe jibu lililotoka moyoni mwako, linalotoka kinywani mwako wewe mwenyewe kwa uzoefu wako na yeye. Na je, utajibu nini? Yeye ni nani kwako? Katika familia yako, mahali pako pa kazi, kanisani unakosali, popote unapochangamana na wenzio, Kristo ni nani kwako? Je, unakuwa kielelezo cha upendo wa Kristo kati ya wote? Je, ni rafiki au ni jirani wa mbali sana usiyemfahamu? Ni swali ambalo wote tunahitaji kujibu kwa kujiamini, kwa imani thabiti inayodhihirisha imani tulionayo katika Kristo Bwana wetu. Wewe ni Masiha, wewe ni Kristo. Bila kujua wala kutambua uzito wa jibu lake, Mtume Petro anatoa jibu, na ni jibu sahihi kabisa. Na Kristo mwenyewe anawaonya wasimwambie mtu, manake katika kumwambia mwingine, safari ya Kristo inaweza kupoteza dira yake. Kwa njia gani? Watu watapotosha maana ya Kristo ni nani, halafu mwisho wa siku mapenzi ya Mungu Baba yake huenda yasitimizwe. Kwa hiyo anawakanya wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote, wabaki kimya hadi muda wake utakapofika. Kila mmoja wetu, mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, anapaswa kuwa na uzoefu binafsi wa Bwana wetu Yesu Kristo ili kukiri imani katika Kristo kwa mambo yote tunayoyafanya. Kujificha kwa pani kwa wenzetu haitusaidii. Lazima tuwe jasiri na watu wanaojiamini yakija masuala ya kumfahamu Kristo na kumtangaza kote kote. Lazima tutangaze na kukiri kwa imani isiyotetereka ya kwamba Kristo ni Masiha. Tunaachana na majibu ya pamoja na kujisimamia sisi kama sisi. Kwa njia hiyo, neema ya Roho Mtakatifu inatujaza na tunapata nguvu ya kudiriki kusema ndiwe Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tumejifunza na Kristo leo anatuuliza Yesu ni nani? Yaani mimi ni nani kwako? Je, unamjibu jibu linaloeleweka na kutoka moyoni mwako, au ukisimamishwa wewe kama wewe utaanza kusuasua usipate jawabu bora? Tumwombe Mungu neema ya kumtangaza Kristo, kwanza kumtambua yeye ni nani katika maisha yetu, na hayo maisha yetu yadhihirishe wazi kwamba Kristo katika maisha yetu ndiye njia, ukweli na uzima. Umekuwa nami Sister Roslyn Wambani Wafula.
binti wa Mtakatifu Paulo. Na kutakia kila jema mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Mungu akipenda, kesho tutaonana. Ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.